Mungu ametupa neema. Tutakuwa na mkutano Mbeya utakaoanza tarehe 6 mpaka tarehe 8 kwa siku tatu mwezi wa 9. Tarehe 6 mpaka tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka huu 2024 katika uwanja wa Otu pale Mbeya, nyuma ya soko la Sido. Kwa hiyo tafadhali ndugu zangu wale wote ambao wanampenda Yesu na wanatamani Mungu aje ahusike pamoja nasi, tunawakaribisha. Na ninatamani nisome neno hili kwa ajili ya tangazo hilo. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 16. Nitasoma kwa kurukaruka. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye alimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili waombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake ikatiwa nguvu. Wakaondoka upesi, akasimama akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata. Ukisoma mstari wa 13 anasema, sasa anawaambia, mstari wa 12 anasema, hata Petro alipoyaona haya akawajibu wale watu, enyi Waisraeli, mbona mnastaajabia haya? Au mbona mnatukazia macho sisi kana kwamba tumemfanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi au kwa utauwa wetu sisi? Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe. Sasa ndio anaeleza, asema mstari wa 16, na kwa imani kwa jina lake Yesu, jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemuona na kumjua, na imani ile iliyo kwake yeye iliyomtia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote. Nataka niseme tunamleta Yesu Kristo ajifunuae kupitia watumishi wake kwenye ule mkutano wa Mbeya, ili Mungu aje ahusike na kila mtu atakaye kuja mahali hapo. Hivyo waleteni wenye mateso na wenye shida, watu walioharibiwa baraka zao, waliolaaniwa baraka zao, na wachawi na waganga, waliolaaniwa au kuharibiwa uzao wao, huduma zao, kazi zao. Mungu atakwenda kuwafungua. Haleluya. Na wale wanaoteswa na magonjwa ama wametupiwa magonjwa, taabu, shida, ndoa, ulemavu na kila namna yote, Mungu atahusika kuwafungua katika jina la Yesu Kristo. Na pia tutafuatana pamoja na kwaya itakuwepo ya kanisa la Vuka Yordan, na pia atakuwepo mtumishi wa Mungu ambaye nyimbo zake zimekuwa mguso mkubwa sana katika nchi na nje ya nchi, anaitwa mtumishi wa Mungu Christopher Mwahangila, atakuwa pamoja na sisi katika wakati huo. Kwa hiyo usikose mahali popote utakaposikia tangazo hili. Mimi mwenyewe nimetangaza ndugu yako Bishop Sumbe ili upate uhakika kwamba mkutano huo ni wa kweli. Kwa hiyo tutaona maajabu ya Mungu, maana Yesu atakuwepo kwa ajili ya kujidhihirisha kwamba yeye yu hai. Amen. Sikia hapo tangazo hili, mjulishe na ndugu yako. Mungu akubariki. Tukijiandaa kwa ajili ya hiyo tarehe 6 mpaka tarehe 8 mwezi wa 9 katika viwanja vile vya Otu pale Mbeya mjini. Mungu akubariki sana. Amen.